Polisi kwa sasa wanachunguza kisa ambapo naibu wa mwalimu mkuu wa shule ya upili ya Siksik katika eneo bunge la Chesumei, kaunti ya Nandi, anadaiwa kudungwa kisu na mkewe hadi kufa kufuatia mzozo wa kinyumbani.
Inasemekana kuwa wawili hao wamekuwa wakizozana mara kwa mara kutokana na madai ya udanganyifu kwenye ndoa yao.
Gedion Kemboi mwenye umri wa makamo anadaiwa kudungwa kisu na mkewe Sharon Kemboi chumbani mwao. Aidha, akithibitisha kisa hicho kwa njia ya simu, OCPD wa Nandi ya Kati Doris Chemos amewataka wanandoa kutochukua sheria mikononi mwao na kusuluhisha mizozo kutumia sheria.
Mwili wa mwalimu huyo umepelekwa kwenye makafani ya hospitali ya rufaa ya Kapsabet huku mshukiwa akizuiliwa katika kituo cha polisi cha Kapsabet akisubiri kufunguliwa mashtaka.
Ile jacket yake, yani ile awachilie. Awache hiyo jacket, awachie bibi kwa sababu bibi amekwamilia hiyo jacket yake. Bibi aliona huyu mzee yangu ni kama ameponyoka. Bibi alikuwa tu kwa nyuma yangu kwa sababu mimi nimekuwa katikati yao. Sikuwa najua huyu mwanamke alikuwa na kisu. Hiyo kisu ilipita tu kwa shingo yangu tu na aliwekelea mzee yake mmoja kwa left. Mmoja tu akurudia. Na mzee yake akaanguka chini.
Kijana alikuwa na msichana hatujui, na kweli pengine alikuwa naye, hii maneno ingetokea. Kwa hiyo wasichana wale wanakimbishana na manyumba za vijana wale wameshikana na bibi yake. Hakika wasichana muangalie mzuri, si maneno mazuri. Hapo tumeona ni vibaya.